بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله kwa ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kwasichisalile sala yetu ka jamaa na tasa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yonia yasishitiro kwasifanya da'wa kenda misikiti kuziarata misikiti nyingi. Alhamdulillah, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala shpere tawfiki hiyo takriban misikiti 20 katika moyo amini shikomero. Alhamdulillah, ni neema Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nkulu tidirkamenena nduza zitu kapande zote za mini takriban. Alhamdulillah, hiyo ni fadla na jazakumullahu khairan bihudurikum, na wajashkiri miro mujib na wajaza khair insha Allah taala. Darsa hii tunakinenda leo tutakodhera moi katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala na hutahajja kushukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala, na katika imtihani ya Mujitu subhanahu wa ta'ala utahajja majamu kwa sawarata maadamu subhanahu wa ta'ala thawabu ama hupata ka neema ya Mujitu subhanahu wa ta'ala yawe takfanywa zitu hizi ziwili tu, ama ni neema ama ni mtihani. Yakandra Mujitu subhanahu wa ta'ala chukupamana ni neema, ama takukuramana ni mtihani. Mujitu subhanahu wa ta'ala kudadar na kurangalawe isakandra usula shukura kawe kupata ajri ka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa qalilun min ibadi ash-shakur, Mujitu adiro lakini habugoi kushukuru neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Marakamu maadamu wae petromana kila kitu wae hata wae onre mikono ama sujuda shukri mara kaambili na sala shukra Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni hapa. Mara nyingine mtu atakumbuki kwa hiyo neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mato haya nakutumila na kwa misikitini na kufanyiliza kazi na kwa nini mara nyingine kaanza tu mwana mama hapa imeanziwa hapo karento ni mashe na kuona bilkuli ya maskini. Alhamdulillah alladhi afani mimma ibtala ghairi min makhluqatihi, menziwa huko Mwenyezi mpe mtihani na kadra kinenda huko menziwa na kutambara ni neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala usulu shukura, lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye hadiye wa qalilun ni habba zaidi min ibadi ash-shakur, katika watanao shukuru ni habba zaidi ukumbuko neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Ya pili ni mtihani. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni mtihani, na imtihani Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tukupa usulu sabri mbilize ajaban li amri almu'min. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire amri za mtu muumini siku zote ni khair, ama takhpata tashukura, ama takhkosa takhsawarata. Pete maana shukurile koseze maana shukurile sawarete. Isa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala jisaye wanzilo watu mulku bake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nayo indahu khazain kulli shay. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kila kitu huwa adhaka wa abka, mpaka yowehteka kwa nazo furaha zile zika Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Huwa abka ndiye mene Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala yowe kula pata huzni ila zika Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Isa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa nasuluhum wa tanzi'u al-mulka mimman tasha, uko mtu nayo tumara wajitu umpura wa tu'izzu man tasha wa nasuluhum daraja Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala uqadira kila kitu ya nasulo fanya, wala yusalu amma yaf'al, takuba la yusalu amma yaf'al, amruhu baina al-kafi wan nun, kun fayakun. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chisulakuwa chintu tukinawe wada kun fayakun, chochintu huwa. Sasa tena katika neema za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala zaye mpero madamu ni neema ya mali, ni neema ya mali. Iyo neema weshpoa nako na kulangaloa so kwa pela neema takutumikilai neema hiyo iyo wekishukura neema so tukuhada alhamdulillah nikalimi nikakalbi.
Nikastendozo qalbini kaka kwa mafikira alhamdulillah mbele limila na alhamdulillah mujitu pero neema hizi neema za mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza qalbio inafurahi inampende wa mujitu subhanahu wa ta'ala. Chimaliza hizo amalizo kuonyesha kama awe namshukuru mujitu ama namkufuru la mato khupere enzere na kaenda na kuangalia Qur'ani nafanya nasomea darsi nafanya zitu nashukuru neema hiyo. Lakini enzere tende mato ayo na kuangalia wasakha nafanya jambo mbovu kana na kwa alhamdulillah. Lakini mato hizo amali hizo zina katika sidika hiyo yawe bado moi lamna yawe shukura neema ya mujitu nikastendo wawe namshukuru mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa mujitu subhanahu wa ta'ala moi katika neema ze ni kwaye resere neema ya mali, neema ya mali na wa moyo wa pele mujitu subhanahu wa ta'ala wa moyo kwa siku wae kwaye nampenda moi wala huyo namkahata la kabisa. Mujitu subhanahu wa ta'ala ikafiri tanamsujudila hata siku moja tampa bilkulia na muntu namsujudilo namnombo namfanyo kila chitu mujitu tampa imtihani tamnangala. Mara nyingine nakabiloa ni kama dawa uje ni mujitu subhanahu wa ta'ala ni kama daktariwo isawe enzele we nakhsula tu chenda shpoa isinayo ni ulazo kinini hizi za ulazo habaka kama daktari khatikilemia hali na kizina mia zote kama sakupa maradhi o daktari ndiye ni haba haba ya china haba haba ndio mujitu subhanahu wa ta'ala mara na iwa yoye khubai khupa ni mtihani mara ka khupa iko kufura kenda kufura ba kabisa kama wako kufuru lilo mali ayo neema za mujitu subhanahu wa ta'ala mara yaita khupat alhamdulillah mujitu afanye illa khair ni mtihani tu na kome siku hapo moja na sabatoa tu sakumaliza na kome moja katika neema ya kwa mujitu nakupa siku ya kiyama kaziko swali wewe mtu maskini utakupa kaziko swali na kabla mpaka miaka 500 uje tajiri tena petuka halali takingia katika safa na kabla kila shilingi ingirei kila shilingi lazirei maskini ile mikono mitupu na mudaya ukoshero ndio kabrini walipoingia mitupu wa tajiri lakini tukile mzigo na kenda huko hisabu ya shilingi hiyo ingirei na min aina iktasabtahu wa fima anfaqtahu tumikilile ile haipendoi kutoa hani pete halali chuzatu kafanyize baadhi yawe kisipata tumikilile ni neema haya mali na ni amana tu ni amana hata kadri mahdud mara maruhu ichukulaba dakika 10 sotera yao na kutosha huyo nyumba hii gari hizi zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile yakulu ibn adam mali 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 yami mali yami hal laka min malika illa ma akalta fa afnait. Mali yakakalila adiye ni tatu ni ayajawe na kujo nyumbani kako au labista fa ablait ama nakuvalo jisina kwa manfaatio na au tasaddaqta fa amdait ama zawe to sadaqa pesho kama mbeza mujitu ayo ndako lakini mara maruhu chukuka nyumba hii itakulawangano nayo gari itakulawangano nayo duka itakulawangano nayo kila kitu wala nako stoteru huyo kwa na ije baada dakika 10 tuko yawe soya kalbi tu inakupiga mara moja dakika 2 kirebata manzile zote kila kitu manzile kwa siri ije yawe tasaddaqta fa amdait. Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe pisizombele hiyo ndio hayo bali hii kwa mama peta kwa pisizombele kwa yawe shehe misikiti wana hiyo kulanyiriza misikiti kucha kulanyiriza minazo hata siku moja anzele washire madrasa fanyize nje hata siku moja lakini hata na taigari gofu hawailata la ndawabi nami naksula na uje naksula hata nguozo azilatoa yake nazo tumdalatoa isa tena ni neema ya Mujib subhanahu wa ta'ala, neema ya mali Mujib subhanahu wa ta'ala na kurangala ni amana kupere takutumikirai meziwo naye skumpa takuwai halwe takenda kulilla lilla wantu ama takueta mujitu ka wantu ama kwawe jawabu zozote zikipeka Mujib subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umari wala zile masku na kinenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambire nini itobero saa hizi mambire Ishtomero ni ndara ya Rasulullah katina khadira takupata usinzizi ni ndara ya Rasulullah nawe na ambile itomeroni ndio itomeroni naye Mtume sallallahu alaihi wasallam tashinzila naye ndiye president ya Islamu, mali baitul mali nzima iko mkononi kake, kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko funga ijiwe mimbani kake, watu funga imoja funga mawili. Saidina Umar mimba icha ya batnu gharghari wa la tagharghari, mambire biga mikele bawe maamara bawe na mahondi, maadamu Islamu wako na zondara mita kujiba ni mbele za mujitu we biga mikele ba maamara ba ni kukusawe pesa takuona ngala. Subhanallah, Saidina Umar mara moi ragire kwa misikitini khutba na kulindoa nijisai ateni hanzu ya tumi zimai nazo skaraka skaraka ni fuzile na kulinda kwa umma na huyo tumi so kwa hayo mujitu mkahete min almubashirina bil janna yata janna. Mtume sallallahu alaihi wasallam bila Jabal Uhud weche na Madina ni karka jabali kulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kama sulai zimai kubadili dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adira sura siku mpate nimshukuru mujitu, siku mkose mfakatika mujitu mara kwa maadamu kalla innal insana la yatgha arraahu istaghna, tuona ruhu basi taku kama kila kitu Firauni akande dali adi ana rabbukum al-a'la wa mujitu ba nakazo ndimi wa mujitu ba ndiye mbele mtu mzima wa mujitu maken mara nafanya amane mara kinga choroni inafanya usinzizi isa tena watu sio pata khisana kila kitu mujitu rere naye la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Mujitu subhanahu wa ta'ala hata shqadar latta ye mujitu malaika wa yawe shota takhamoya wa hata takhamoya kama na kile kuna chai kumo ifanyize yawe rasulo hata takhamoi. Mujitu subhanahu wa ta'ala sio cha kuja umigusa moto ngao ze malaika hata hawajiba bilkudia. Ashabul kahfi mujitu hapo miaka 300 na kabu hata siku moja moja nzero kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha, bisema hala jiji chifundi hapa mujitu takadirai haiche kama muite tena kaiwa ije nani faamatahu Allah 100 am. Mujitu subhanahu wa ta'ala sidijisiwe ingine katika jawabu za 100 am, miaka 100 kilo. Thumma ba'athahu imam fufire qala kam labithta, wakati kama yongine usizini jisio qala labithtu yawman au ba'da yawmin min akhtasha ni munti au wakati pindini hata kwa mela kuja tu de ni kiasio. Qala bal labithta 100 am, nambo gala yokuja karka ije mujitu subhanahu wa ta'ala ta ina khudra ya kuora sione kuje wazele kwa nini kuja huoro. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, gala cha kujato wala gala cha ijeto nziba nini ba tungu ba kila mwa bila kuna amri kudara bas maliza nzio ya mizizo Nabiullah Yunus pela amri direct ila joka Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mpeleke fuoni kwa taratibu tena bila baraka sadara azal tomele chisu hicho utindo kama ije kila kitu. Nabiullah Ismail Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabiullah Ibrahim bila mtinde enzee na kuharibisha na kuharibisha na kuije afadainahu bidhibhin adhim, retelele buzi jisi mara moja mtile kau ma salama mulo hutakatizo wamlatire Nabiullah Ibrahim na kabila zinyuni sipita iruke stifa achi khadira sawona makadira wamlatire kakule wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mulo pela amri na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mudawe kuona umo katika kurba umo katika shida sione kwa Mwenyezi kukahedi la wallahi ni wakati mahdud. Mtume sallallahu alaihi wasallam enzere na Habibur Rahman takutakiwa janna daraja hiyo kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam enzere rere jisi sidi maskini ngongo na lilo kaijambi ngongo mpaka hapa lovuni kake ni alama. Saidina Umar mpaka nakisikitika, ambia Rasulullah, mafursi na mahalambi mapresidenti wao na kulala mijili ya madhahabu na minini, nawe ni mtume hakika kulala jisi nini kwa tena ha mambire ya Umar, ala tarda an yakuna lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Huyu sio radhi we kwa wana wanazozijindo za raha za siku mbili, si chinazo za daima na abadi mahala ifowi haiji. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al Imran mambire la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, sikutishe kubabaika wewe kumoyo nani, mata'un qalil, siku za sabata thumma ma'wahum jahannam.
Kimaliza chile chao mahala mapumziko yao ni jahannam wa bi'sal mihad, mahala mbovu ya moto kuruda. Inshallah chingine katika darsi yetu Mujiri subhanahu wa ta'ala watu lamnambi wa moyo wapele wafungulile neema ze mali na kwa jariba sitoshe kwa ni mapendo na kupendo ni neema na kulangala mara mali ayo kwa sababu kile katika jahannam, imma ni'matun au niqma, yatakena ni mtihani na kulangaloa wewe na kulangaloa Mujitu katika suratu Baraa adire juapere tinasula paka roho zao zinalawe makafiri. Mali ayo ni sababu juapere yasikuharikira isa na mtu takhpoa maskini na yeye ni mtihani kwa wakati mahdudi kwa yeye takuondoka duniani takienda kiingia katika zirugu za janna uko jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukufa na kukuwa mzee takutena kusuna kazi takutena kwa na kuijeni maskini tena. La wallahi, maskini huko takuwa kaamalio tu chawe menziwa na kwenda kwa Allahu alfu ama ashara alfu tasai kulala wewe ndio mkatika isimu tu kwa shata bashara takenda maskini huko uko moi mzee wale kwa stimono wale kwa malasi somo kila mtu jinga msikitini na kila mpaka kumaliza Qur'ani wewe wao funguli takenda maskini takendo nijisio akhira umaskini wa janna hingiloa karahma ya mujitu, lakini hizo daraja ni ka amali za tafanywa. Mtu anashukuru msahafu hawi sawa sawa na mtu anasoma kila mtu juzu 10. Mtu anatomori shilingi hawi sawa sawa na kila mtu anatomoro sadaka. Mtu akisali sala adi hawi sawa sawa na uje kuondoka sala sunna na kuondoka masku na sala mahajudi hawawi sawa katika daraja. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni adil. Isa tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala oyo mtu pela mali shitakumnangalo chimaliza shitamnangala mtu maskini na husulo na inchei na inchi jisambo bwe moyo maskini ngala haraka na izayo mpato na oyo tajiri naye haraka zayo mpato chimaliza shitakumera tere niyo tere chiwawele maskini chiwawele tajiri usuloa injira gani tapata salama. Hii ni safari tu habumoi, safari habumoi katika safari hii siwe ikhangamikilile kwa wewe kenda muloni kwa wakati shadara angamizo. Isa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ayo mali wa mujito pero hadire fadhila ze na thawabu ze hadire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika sura al-Baqara, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, hadi mfano wa wajiwantu tomoro mali yao kakumera radhi za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Wako wengine utomola kwa moyo, watakuwa kama misikiti, watakuwa kama madrasa, watafanya mali awe ama madrasa hizo na majezo kwa sababu za katika jahannamu. Kwa sababu gani? Fanyizeria. Mtume sallallahu alaihi wasallam ati watu wakandra watakuletwa watakuwa muloni, takuletwa mtu bishe jihadi, takambiloa haye tukupele fursa enzele bishire kila kitu kahsani moja kwa ajili ya dini yo inawe la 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 kadhabta mambiri wewe ndio kwa doni gasisi ihadila timlateni muloni. Takuletwa mtu alimu sisomesha fanya makhutba manini kila kitu, takambiloa wewe tukupele neema ya ilmu kila kitu mjilile moja somesheze mfanyize kila kitu la kadhabta mambiri sishtereze si ha Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na iwa kila kitu wa asirru qawlakum wa ijharu bihi innahu alimun bidhati sudur ni muqalbini kako Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na iwa takambiloa kwa wanafakhi sulle watu kwa heshima sulle watu kwa ije unini walipokumera kama watu tu wewe pete kama watu hapa tuna chintu tukuleni peke muloni takuleta mtu tajiri kujitu mpe mali wepete hii mibashe misikiti mifanyize hii mifanyize khairati misaidai mambile kadabta wesulle kwa dokwaye ni mtu tu sakhawa oyo watu chimpa mtu chimpa 5,000 10,000 20 chiwaye na kusifa kesho tachumpa hata kunangala nangala ukhusifile mashaallah jinsi jinsi laki tambigo ha kasani na la wesifa ba amujiza kusifa ba wanafanya kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jesus kisa hizo zawe tomero Mtume kwa sana arriyau shirkul asghar ni shirki jihaba yani lo muloni aliyadu billah. Isa mali ni hayo yatakenda watakhtomora karkandira ya khairi kupeleka kwa jeni lakini angamizeni hayo nia kwa wewe na kuonyesha watu kwa watu na kusife yalla itakuwa na kaenda kakamuloni wake na watu kama ufanye sio Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala chafidha.
Adile mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin, mujitu kwa fadhila ya mtu kutomora kwa ajili ya mujitu adeni kama mtu tuchigele ambatat sab'a sanabila, chila zile chigele hicho chitomere muti wa chiski jisi ulazile ziski saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, pete chigele chimoi tutomero zila zile ziski saba, kila chiski chinayo gele 100 ni kama 700 ambira chimoto betomere mina kulipia kama na 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Nako chisula takhabira mitakhupa ajri we maskini, inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mujitu subhanahu wa ta'ala mfano wa mtu nakutomoro sadaka kwa ajili ya mujitu tomere shilingi moja mujitu kadra kulipia kama 700. Yingine mujitu subhanahu wa ta'ala hadile madamu muda ruhu nakhtaloa moi katika shalai zake na wakitu chaye hulombo wadanatani hapo moi tu tomore sadaqa amo zaka zame kuiloa amo sadaqa nani adi wa anfiqu Mujitu subhanahu wa ta'ala wa anfiqu mimma razaqnakum yasi chimpero maana nani zake mujitu sio hizo pesa hizo za nani zake wewe penda ni amana tumira wakila huyo akhira wanakulata mali. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut wa malakul maut khilila tamam fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib kabilu wana miatabu moi hata saa moi hata shkhadara nafanya tena shkabilu fa saddaqa katomora zaka katomora sadaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mara moja khilila wa malakul maut nakhtama tomora isa mudawe nazo afya nazo nguvu zo fanya isa wanao mikifa kwa kila misikiti wewe uko na khira kwa kila huyo tunafanya hizo huyo tako tukufanya hizo neema nyingine ya mwenye kutomora kandila ya Mujitu subhanahu wa ta'ala bila ajrize jisazo nyingi wala nakoso sharti uje tajiri na kutomoro mtu moyo aliko na zo mbili tu shilingi mbili tomere shilingi moi moi shikile ruwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ruba dirhamu sabaqat alfu dirham, mara shilingi hiyo moi ina thawabu kama mujitu kwa shilingi wende shilingi 1000 tomero na uje tomere laki yako 1000 ndio ina thawabu zaidi kwa uje laki. Kasani wewe zo shilingi 2000 tu moi tomere kadile mujitu nusu ya mali tomere kadile mujitu uje nayo mamilioni tomere chijiji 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 hata hizi ni kama fanyize jisi hiyo imani na yaqini ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtu kutomora kaije Mujitu subhanahu wa ta'ala sio sharti kwa wewe kutomora ni tajiri. Ngala hadithi hii sio sharti kwa wewe kwa tajiri. Ngala Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu warda hadi as-sa'i 'ala al-armalati wal masakin, mtu anafika tu na kudadana tu na kuwasaido maaramia wabli wake wafilla wabli wao na wana wala tilla mayatima ni peke umo katika idda mara tasukuni nani tamerero ni jirani ni mtu khadrafanya lillahi ta'ala. Hapa aliko mzee moi vitu maskini waliko mumba hizo jirani zote chuza haya nakenda sukuni na sio kulilowa ni we nyanya haya we nawe na sio kulilowa ni maskini chenda sukuni kila chintu tukula mikapu minini kila chintu chingira hapa shipeleka chingira hapa shipeleka chingira hapa iko mimi wakati saa chingira msikitini wetamona ni mtu kaijinire tu kila mtu nini lakini kala thawabu Mtume sallallahu alaihi wasallam dire as-sa'i 'ala al-armalati wal masakin nakudadala tapete hu maskini miskini furahisha adire kal mujahidu fi sabilillah kama mtu lazio jihadi kendo kadira mujitu subhanahu wa ta'ala au al-qa'im al-layla as-sa'im an-nahar ama kila mtu kwa anafunga na kila masiku nasimama qiyamul layli nakudadala tasaida watu masakini. So sharti kwa wewe kwa ni jitu tajiri kula ni yonia tu. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadi tabaraka alladhi bi yadihi al-mulku wa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nani tafanya amali sura bal aktharu amala, tafanya amali nyingi to pesa mingi la ahsan min tomere na tushinga 2000 tu tomere moja kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Bas isa.
Hizo ni katika fadhila hadire menyekenda saida masakini kama au hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala humpa ajri za kwaye mtu mzima shifunga na masiku mazima sote ile siku moja kila mtu maana kila shifanya na kupata ajiri kama hizo. Sadaka kutomona kwa saida mayatima Mtume sallallahu alaihi wasallam nashikumona na Mujitu waye wakasirizo umsallu Mtume sallallahu alaihi wasallam kawingi umona Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa duniani. Faman raani fil manami faqad raani haqqan. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mtu kumwona mimi usizini oyo mbele hakika shetani hadi akhadiri taizosoa kwa hiyo tuletea kufananishiriza akhadiri. Lakini isa siku ya kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam adili awaje watu wakiwasaidia wana yatima, ana wakafilu yatimi kahataini fil janna, mina muntu tabtalo mana yatima ndiye tabtalo wasuri msaida mfanye kila kitu kama zara hizi zibili katika janna. Dagala faida ya kusaidia wana yatima mara mujitu kurehma hata katika kama ni mkotofu waliko mtu moi Saudia dila waliko jirani file la silemuke aramila oyo na zijana za yatima isaye waliko mtu matata tawaliko sala sala zaidi ya kuingia kuma mara kulata mara sala mara kufanya mara kuije kila kitu, lakini thabat nayo yayo patule tanubani kake zingine henda wawekela mayatima au mlangoni hata kingira hivi hata hawaisi nani ikiwa wakati wa ije nani waikele zao nani ndako waikela mlangoni. Isa siku hiyo huko rere momape uko Riyadh na kufungua khasaye hadi uko baidi ni kama uko hapa mathali uko mingine uko Khodish hadi rosere na bila enra mahala fulani fulani hafa fulani au walwa wa Riyadh enra nangale uko mtu fulani na fulani anapeleka umra na ni tajiri anapeleka umra hadi hata sikujiwisha. Siku ya pili nako ile ndoto kama hiyo, enda mahala fulani hapa fulani na mtu fulani enda peleka umra. Hadithi menda shekhi msikitini kumbereresha batoto hii nijisai chende jimuza shekhi mbele jisi mabitawakkal ala Allah asa an yakuna khairan endra ngala enzele uzi habari ndo ya akhi hafai huko mtu fulani fulani labda fulani inai fulani huko ya akhi mtu matata mzima wa nini ya moi jenini enzele mbili mambile ya akhi merere paka pele mambile na sula kupeleka umra mina sula kupeleka imoni mina umra bela tabi tosatendo jize salaza kila chitu mbe sura mbele mambile ya akhi na kulomba mambile basi na kurasha dhamana lakini kwa weta kuruda sipeka uko karata sinazo nafasi takhuruda mambile tende balani na kutara kupeleka mikuruda angala mtu fanya kwa ajili ya Mujitu subhanahu wa ta'ala, hata kama ni matata simdarawe mara mtu kamwona kwa aina kuije mara imo sirri yena Mujitu subhanahu wa ta'ala, Mujitu tampa husnul khatima. Isa enzele adile nimpeshere msikitini hapo chenzele haram shwanyize umra chimalize adile mbele resere toba resere dimi wakati mingi siku sana Mujitu bezeze khairi wadede utobolle mtu kama awe khairi kuleta mahala za khairi ndata hapo moi fanya ibada ya moi ndinda tupakatishe kuomba na kuita toba na sala na kunini akhiri malize hadie shishia sala naenda sujuda de namninda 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 shimondo ajisema zifilile vile sadire mikimtara madamu tatuahadi kaenda kumruda chimzora zora kataratibu chimteka kaijeze chimpeleka mpaka kao kwa watu wao wade chimera watu wao chimuza huyu wana usiri gani Mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimio enzele fanyize umra muntu fanya umra muhijja dhambizo samehowa chimalize resele toba chimaliza salile chimaliza vile katika sujuda tena sujuda file mini file mkhodijo katika haramul maki mahala santiza Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zinezero mambile moi sisi mimi mkule sisi adile tuzomukewe adile jirani hapa wanayo mayatima hawa maskini peleka yash pato chawanya hapa chileta na hapo chileta mayatima si misiri jamzura mzima matata mara chela msikitini mara sala nyumbani mara najisala, lakini adile mayatima au tasfura kuona dini Ngala Mujitu subhanahu wa ta'ala mkirimire na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndi ana wa kafirul yatimi kahataini fil janna, watu wanakuona kila kitu mathalimini kama mtanga wana wayatima wako siwawe rasula kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam jirani meremana watu yuzi mzere filo na wana watano na wana sita mukepeke tana kazi tana majumba kadirisha tana magari na Mujitu subhanahu wa ta'ala na zijana hizo stakora na Mujitu subhanahu wa ta'ala, lakini mujitu waina msullo khairi tamtomola tupata mi wana hawa yatima ndini takuwa zaidi mimi nasula wawili kaenda kuwasomesha, mimi nasula kaenda kufanyia ngala moi tomeruye karkanti za wazungu waliko mzungu waliko hata Islamu sio ile nti ilo za Afrika ilo menemoi maana yatima kana muntu kila chitu chabila wala tansau alfadla bainakum katika dini yetu hal jazaa'u al-ihsan illa ihsan, sio mtu kutenda mema na wewe mtende mema. Isa ile mpete mana ni mayatima waambile ni tajiri yanashmia na watu wafanya naye kazi nani huwa wawe nani nini jisina kabilo huwa wawe file tena mtu nini hadichi jana ichi ndimi takhirilo amekwambia ndimi na msomesho kila chintu mpaka namaliza kusoma nawe chintu nasome daktari nasome chintu takhirilo wambile mtale maana suyu wambile awa endera ngalani fanya kiasi pesa ze misi za maka natomoro kila maka tutuma cheki kila maka tusome chezi maana mpaka maliza jamaa maana wewe daktari mkuu wewe kila mara shumilo picha ze maana kwa ni mtu tajiri tena na habari hata hizi rivere be sasa hapa na kenda nafanya hapa na kenda nafanya hapa na kenda tunakumbuka tena ba na iwa watu andika zeki umpelekea yalla zinatumoa tu. Isa baada wakati kampuni ya ise khasara nini mtu ofilisishile ntivelo mpaka akhiri tomela hata mijumba ye bangi ya tete ya uziza wele mikono mitupu mikono mitupu enzele hulala meni hulala. Baada wakati huyu mjana huyu tuondoka hadile uko mtu ni ilo afanyilize fadhila fanyilize ihsani la tanene ni mere Amerika enzele na mera na mera na mera na mera mpaka shpati mpaka na milioni oyo ndio kwa mzima mshiri leo wako adie wengine akhi ni mtu tajiri waliko kila tendo ni tena shikoda naye simambia mgeni fulani fulani endi mi nini ngo iko ni mambile tu kile kurba shida nini kila kitu mambile wa tilka alayamu nudawiluha baina an-nas mujitu ndio mimi ndimar kwa maskini leo ndio maskini misa ni tajiri tumere malize be nani le na mambile be nani mambile mimi nakhambira mimi nani somere malize risala ufanya kazi na hospitali ya mimi tajiri kila kitu mimi maana uje wawe ilo mrehmero siku moja waliko someshezo fanyizo tamalizo leo kwa mahala ni chitumi sula kuzikanti tumi ndiwe saidiro mimi nami leo nakaenda kutana nyumba ya khasti na gari sura nawe na kupa mshahara fadla yawe fanyirizo miskuliwala hal mujibu takuliwala enzele maana yatima na mteto wawaini bado mujibu subhanahu wa ta'ala enzele mpangile maana au yatima itozie mudaidi wana na kuongoza idi na ina kuvara mudai wana na kendo skola mama inamwambia maana majina ya sikulipa mimi nawe na kenda na mtume alhamdulillah bado zile habari maana somesho skola ni dolari 10 tumezi kawaje watu khadiro mtu tukwata mimi nakula dolari 50 wana watano ndimi kwa somesho kwa alhamdulillah mujitu wasiilile wana awa yatima skalate nyumbani madami na uzizo skola alhamdulillah ate watu wana yatima nao tere yao ni ate wako wana yatima hawana tere ikatela nyumbani. Iko neema kama hizi hapa ziko mtu nako katika muyo chimsaida uja akrabao ni thawabu ni kama mara mbili. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam adili ana wa kafilu yatimi kahataini fil janna destakurash manya kama za hizi bibi. Kwa Rasul kwa jirani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa arrahimuna yarhamuhum arrahman. Mtume sallallahu alaihi wasallam kamilo wenye kurehma na urehmowa na Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa zaka muntu wa mujitu mpero andishila we ni lazima kutomola zaka. Chiza kutomola iko adhabu mujitu kudapatililo sitakuya kikasa. Isa na kakayo zaka mujitu subhanahu wa ta'ala hadile wanapoa watu lamna nane wanapoa inma sadaqatu zaka maana lilfuqara'i wal masakin. Isa fuqara na masakin nani? Sitakueleza.
Huu ni maskini, huu ni fakiri. Takueleza isa baada ya kamoi. Walamilina alaiha, grupu ya tatu ni awaje wanakendo wana kispokero, wanakendo wakendo hapa pokera, wanakendo hapa pokera, wafanye hesabu kila kitu. Walmuallafati qulubuhum, na watu wasilimiro Mtume sallallahu alaihi wasallam kiwapa kwa vita katika dini kila kitu mtu silimile na sula kwaye na kullo hanzu na sula kullo chitu na saidoa kila kitu naye hukoa. Walgharimin wa fi riqabi, mtu sotokoza ruishi ko walikuwa huri nani hadire. Walgharimina, mtu miminishiro zamiro katika mideni maskini jisafanya ruita nayo nini kila kitu na hata mtu tajiri isa ingire katika mideni taibanyana qadar kula takenda takhpoa naye hadire. Wa fi sabilillah, katika dira mujitu na kwa mahala takutende watu na wana kusoma inakuwa kwa madrasa nikhtomoloa takhtomoloa walimu masakini wanasomesha wana kama mtanga kama nakupata yao kuije takenda kwa walimu ndira mujitu maana fi sabilillah katika ndira itakusumudini mujitu mbele. Wa ibn sabili, mtu anapita ndira mfundikilo ije kama ndoza zito pana kuyo kasuri ya wairo kila kitu wanakupita maskini au nao usaidoa kupoa. Faridatan min Allah, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye fanyizo, hii ni fardhi ndiye la fanyizo wenye kuoa. Isa tena Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala watu sayo zero, faminhum ghaniyun wa minhum faqirun ama miskinun. Isa ipo farqi gani baina ya maskini na fakiri? Maskini na kambilowa ni mtu ye nayo mtu utahajalaki tumikira na kikharamatira upata mpaka 50,000 ama 60,000 hakadiri komeza iyo laki aina tahajo kujake nyumbani. Oyo ni maskini nacho ye nayo chidabira na kazi ufanya kila kitu upata mpaka 60,000 khadiro. Isa tena oyo ndiye kana khadira komeza yo mia na kake kujake isa sura mia. Isa yo zaka sio jisa isa utomoloa uposhtete oyo utaloa makamzima takandikiloa we kwa makamzima hupokea 30,000 40,000 maka ni kama ni kaza siziko kabila kakaijeo mara kabila kazini kake itamsaida takenda kwae na kulata kulomba na ije. Fakiri ni mtu maana ni tini duna ya maskini. Huyu maana hana chitu ba ama nakupata 150 tu ye ama duna ye mara kuondoka hana chitu ba moja na miwira mikono mitupu na wala hata hana kazi hata na khadira komeza ye usulo wala 30,000 na khadira komeza. Oyo ni fakiri. Oyo chia maskini na fakiri kisoa fakiri mbele isa. Lakini katika zaka wote huwa wanapoa. Isa shikodana mtu ghani wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala pero mali yakanda la tusalunna yawmaidhin anin na'im, makishtakana mtu maskini na kuangala mbele hiyo neema hiyo tumira kisambo mujitu kadra kukura ngambilo idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna adh-dhunuba hadire tuzilu an-ni'am. Weshfanya madhambi kenda mimari hayo chatumikire ka haramu mizina minini kila kitu, mara Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala kau takiondora takenda kuwa fakiri takuom hadire. Wa hutha bi ta'ati rabbil ibadi, mali au tumikira katika andila ya kumtia Mujitu Subhanahu wa Ta'ala. Fa rabbul ibadi sari'un niqam, hadire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hulisaari kahimma muqaddir khulisa khukura mara moi kiwawe na kutumikira neema hiyo jisambo. Maadamu na siku zote tutakula sione huyu kwa wewe tajiri basi takadara seta seta wawe na sulo kuijefanya fadla na ihsani mara mkina kenda kwa maskini wawe mdhulishizo leo kesho khadira kwa ndiye tajiri. Lata changala kisa hii changala moyo enzere takhti ashpindi bishire mnango na zukura bakuja wajira ndio tilka alayamu nudawiluha baina an-nas humera leo ni huyu kesho ni huyu mtoto ni huyu itakumera hadire bishie shpindri ondoka kuja kuboresha watu kitu dogo dogo burushizi masakini ndara tabani maskini kiondokera kwa taratibu tunakwela deni kiondokera tu mtanzile mara kuzize kila kitu. Masaila fala tanhar bila sipe maneno mazito maskini pandara ku nini gala Isa maskini huyu chimara ivukilile baada wakati Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala huyo tajiri huyo anze filisika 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 mpaka ile mpaka mkewe na wanawe wamfakete. Baada wakati huyu maskini burushiza Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala farajilile mpaka yule tajiri huyo mke huyu mfaketo mke mumliwe huyo hilo ndiye mnowero nowele kantena inumba isasura na kuisho uje maskini isa tajiri wale maskini ile kupiga mlango na kupiga wakati shpini Rahman haisi kani karani ha haisi kwa mke huyo walipo ni wake hamna sio Rahmani nini kila chintu u maskini iwa ulazo wa maskini na iwa ndara hizo ziwene maskini ndo ndio ma ya akhi ndo karata janami nini bachara tabumoi nini namnetera nampa kila chintu malize kapapo vushile jisi mkera na kuona soko mikoni na kweta kuja kila chintu moke mubli malize mtomere huyu kila chintu mshire barabara kutele chintu vushile mwanamke nakula mke ni mke wa akhi kahsan mbona kula upendi so khairi hisi watu masakini kwa Mungu rehema pata ajiri kama jitu mindi mimi uko mabesi na kulilila hizo huyu walikuwa asilia ni mubliwa mimi enzele ngala enzele kudhulisha watu leo Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mdhulishize we mambie mazame na kuniwa mimi mambie abe kana mambie na miwa oyowe mambie simisi o walikuwa ni mubliwa mambie naye umubli naye mambie nami na kuniwa mambie misi sisi mambie mimi walikuja maskini walikuwa ilo hapa burushiza ilo siku moja burushiza wame lakini adire fanya mema we fanya ghala maskini mara ukhadiri kumiwa hali mara rehme kabila Nabii Allah Ibrahim siku zote mudaish futuro chati chimira moto kuja naye mtira baraka katika nyumba moto kuchia na kabila marti hingira na riziki ze hulawa na madhambi ya watu nyumbani. Abu Huraira sahabiyul jalil maarufu kila mwana mimi Abu Huraira moi katika kupokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo ndala taabani kwenye zoa so wajamujitu akahato kwa hapa fakiri la Abu Huraira ndiye ndala kama mimba inakunambatana mi hadire ngazize wakati shpindi bisio Sayyidina Abubakari anze ya akhi Abubakari nasula masala haya buma na kumbererisha nasula habumo wadhihira tukeletiwa maana hisi chimwadhihira hapa inapata jisi yalla basi shukran basi yalla hakutambura ya akhi sina masala sina kitu hadish pito mari naye Sayyidina Umar radhiallahu anhu mardahum hadish muza ya akhi masala haya bumoi yana kumbererisho naye ntabuza jisi hadish tabuza chibu kile ya hakutambura ya akhi hadish pito Habibu Rahmani sallallahu alaihi wasallam hadish nabii ya Rasulullah masala haya habumoya nakumbererisha na sulawe kutambuza mwambie na iwa masala gani akurerisha kila kitu ambire na iwa masala na kurerisha mi jina iwa kila chije Mtume sallallahu alaihi wasallam anzine enzere pereshere ngama mtu maskini urahma maskini esa moi hizo kibri hizi mara tamona mtu maskini tamdarawa moi shekhi masakini hisomesheleza tukile chiwoche na kiinaendelea presidente na sulah pitandira watu no kusukumo kila chintu wai presidente na pite kama mtu ije yayo namwambia maskari hata presidente na kuniwa mimi ni mtu masakini tu ni mtu shekhi sikutukula nini silaha ya mtu kione chuo tu ichi achi mfanye chitu idira hii nzima ile namtosha na ipitile wana msukuma waje wa presidente ya mlateni ndani niwe pesa niwe unisi somiwe mwambie ndio hunisi mimi nani wa president naambiwa gala madamu dai muije nani tuchague ndio kama mtu mwenye ilmu nakpendwa na mujitu ni waliyullah Isa mambire mina khibabe kul kowe na ruhuyo yai mambire na khibabe we hata hisi ruhuyo sababu khiwo ya haina bila mambire we aslio la zile karkandila ni jisika wao karka dakarini hapa enzere ingine karkandila ni jisi karka farji ya mama karkawe na kuzalowa la zile karkandila ni jisi chimaliza mambie kanao fikiri tiza kisafisha izima yunga bakti chimara nyumbani kako isa imochoro weshtilawa pa ikarantiki chimara ne chifa mara moja baada ya siku mbili tatu ni mivuno nini wewe kibrisi zile zije Wallahi mbele za Allah kwa misikia barua kwa mimi na kutosha kila kitu na kiseta seta maadamu ni jisio kibri maskini simziishe kwa yeye maskini we Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtihani tumpele sio kwa yeye kupenzele. Kimaliza iyo sadaka shtomora Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukosha mali huyu tajiri takodo naye mujitu mpero mwasililo Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Baqara adili yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Weshtomora sadaqa shtomora shilingi 1000 stoshe kwa hayo mujitu takenda akhira kulipia 1000 takulipia mamilioni takhambe muda miaka yote mmerko kukorsereza. Kuna watu peka bangini jina pesa ukora ukora wala kajizo chitu mambire mimi nami tukukorshereza yurbi sadaqat mujitu skorsha takabila mi yukhwelele jabali hizi mae ya kuijendile tomere hii tomere nini mi akumbuka siku fulani ya wenzao wanazoizo tabomo nawe tomero tabarushiro leo michukorshereza yingine hadire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, antakpata janna, antakpata kuliwana, pata khairi, hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ya ndo sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah, miko munra huyu wanu pindo mudai ya Rasulullah mambile mimi nakitomora kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Isa waliko shekhi moi naye nakutomora na fasira jisi na maana yao alikuwa kuna mkasa mambile lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, tomora chawe na pendo tomora tumijitu eselo jisi Rasulullah kuije tawanya chawe na pendo tomora kwa ajili ya Mujitu kuije tena lubana maana zimingire isa sura enze ingetanani kawaba ifungire makabati ifungire nerle hanzu sura wawe ile khutbani mwambie ni mbona kerabi mambie na kitomora sadaka ama bisi ambira watu fanyo sozi la tajabu hizo ruda bali ya kutoa hadi ha mwambie sio hambira watu wanafanya pata ajili zitu kandara ndira hiyo la ta'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Musulo cha watu zema wawe Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ambie khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika sura Saba hadi wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Weshtomora mujitu takishireta badili, wetomora mujitu takishireta badili na chishika Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadi wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, takulipoa takuzidishizoa wapi tafanyilizoa yawe tutomoro. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela na Imam Muslim hadithi ma naqasat sadaqatu min mali, sadaqa ipunguzi mali hata shifanyaye wengi wetu maadamu ashaitanu yaidukum alfaqra wena zuizito abu moi uje bana kuila deni mbekheri welipa deni yo na khadira pe kulipa to mona abu moi mara ndio muje takizimimina zingine takisomoro. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi dire ya ibn Adam adi anfiq ya ibn Adam unfiq alayk, wetomora mimi nami takutomora takumiminia wereba maanaye nami baraka hizioni isa muntu isa tena mujitu mpele fanyiliza fardhi kenda kutomora zaka na mujitu tena wahadidire Mujitu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al Imran aya 180 hadire wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allahu min fadli, hadire ya mujitu awaje wastoshe awaje wanafanya ubakhili wanakurebo izo haki za wenyewe masakini zaka kuwayo ni kheri kakao, bal huwa sharrun lahum, ni shari yana kiingiro katika mali na kiingiro. Hadire sayutawaquna ma bakhilu bihi yawm alqiyama, watafanyizwa kama ikunku jisi ya mulwa siku ya kiyama ndio waliyadhu billah. Kwa hiyo maadamu akizotomora haki ya mali, pesa hizo zawe na kizirebo ni haki ya masakini. Leo nakabiloa Waislamu duniani kawatomora kila moi zaka za mali hadire masakini moi zikapatoa lata hizo lo wataamini wako dirani na wengine na matajiri wako kila moi katomora zakaze mimi hata mtu moi sikawapo kulomba amo kwa na kazi amo skaije. Alhamdulillah mujitu watu wawasiilile, lakini mudaire bila haki ya mujitu subhanahu wa ta'ala ndio zaka maadamu itakumbura mimi na ujisi mimi na kumaliza yako nomba fulani jisi kitu fulani Shetani kutulizo. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء وسخط أمره. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatahadharisha watu kurebwa watomole.
Allahumma salli wa sallim.
Hadithi imo kwa Bukhari na Muslim adire ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, ma takusku ya watu watakuondoka ondoka kwa usizizini, illa malakan yanzilan, wako malaika wawili hishkilo ulomba dua kasa dua yao ulombo hadire fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafan, ya Allah muntu tomero mpe badilie. Malaika mujitu ashikizo kila mtu hulomba dua moja oyo tomero kakandirayo mpe. Hadire wa pili yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafan, na ujirebeo moja tilfisha mali moja tomora baraka tilfisha mkure nani wecho awe rebela mumoi na kula pizo na malaika na kusaidani we tomora hata mumoi kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sende kingira dua ya malaika je mbovu ingira katika dua sura we tomora leta shilingi 1000 jitu mapeta kila muntu hata khadara kila tomora moja pezaji kila rebero bilkule moja mtilfishirize fanya hata khadara. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ittaqu an-nara walau bishiqqi tamra, hadire tiani mulo hatta tomora sote ndezima siwo honde katina kati ya honde chimo kama kiluzi tu jisiki hata kama hicho tomorani sadaka sidarawe.
Allahumma salli wa sallim.
Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha wa ardaha ezere moi maskini ilo mpele chi anabu chimoi pero chi anabu tu jisichi sema hapa mbele hichi upananoa mtu upoa mtu chijitu jisiji mambire faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, mtu kadiri ishtanga kutomora kitu cha khairi takuona siku ya kiyama. Na Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ndiye yamhaqu Allahu riba yurbi sadaqat, mambile zimo dharra stangaka katika ichi bado kudarawa tukaka wendi wetu kudarawa kama mujitu ichi nashtari meli stangaka mchimara nashtari na shukuru ke muda yake yote tawi kama nayo ni neema kulu ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kila pande la pili shkodhe na mtu wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala mpeni mtihani langala chimtie mujitu chirashe chifikirile. Hizi ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mimi kizihado, na ni aya za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala zitakufanya wewe kuliwana duniani na akhera.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amurile na hadire ni hatari ya mtu maskini kuondoka mlango wa mujitu kenda mlango wa maadamu kwa aina kulomba, na ni maradhi ya wero watu wanisahawi kwa aina karante na kulomba na kulomba ngalaji sawa hatari.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume sallallahu alaihi wasallam chambire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala msifire muntu ni maskini, lakini takuondoka mlango wa mujitu wechi mmona takutosha kwa aina mtu mastansi, lakini mujitu na miwila chindu nayo na kuwa karuhuye nafanya ruhuye kahaba na nyingi, hata kama aina hanzu takitara hiyo takifura takibiga pasi kuridhamisha korko kila taizimai shiri zimai harri taabani takuboka takfakazi atani mapi mzimawe.
Allahumma salli.
Mtume Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadiye katika suratul Baqara hadiye chiwaona yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affuf, mtu hamisi tamtosha mtu basi tansa huyo mtu ije taarifuhum bisimahum tamona tukwa ije nani hadiye la yasaluna an-nasa ilhafa, hawamombi mtu kumomba kuingila ndani mshike pesa kapa na mchikabu kapa hayo na mbili takhuriru ni kumruda mpaka kumfikirisha wa nafikiriwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi muttafaqun alayhi Bukhari na Muslim, hadithi wa man yasta'fif yu'fihi Allah, muntu takelo kudekhsata takuwa doreshelo maanaye fanyizuifa mujitu tamdoresha.
Allahumma salli wa sallim.
Hadire wa man yastaghni yughnihi Allah, na muntu takudekheko Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala tamtomolela ndira alghina nakabilowa ni alqina'atu alqana'atu fandu nini kanzun la yanfad, nakabilowa mtu kwa qani' alhamdulillah mujitu hii ndio kumona nikililo riziki za hizi tumeazikafu kama mbele alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, neema mbele Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam chilagalisa sura khasa wabjana wanazo nguvu zao Muntu na zuafia ze na kila chitu.
Allahumma salli.
Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhtahadharisha watu na muntu kuondoka kulomba kulomba, hadi ma yazalu rajulu yasalu nnas, hata kulata kwa aina kulomba huyu na kulomba huyu na mlomba huyu, hatta yatiya yawm alqiyamati laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, takuya siku ya kiyama dire mzima itakupata stahamu usowe nzima inama stampotea takuya imishwa jisi watu wote atamtambua huwa alikuwa asilie chilomba nama malungoni adiye zali tashkadara muntu takondoka mlango wa mujitu kwaye na kenda na kulomba na kulomba lomba watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam teteballani janna khasa muntu mazunguze na kudadharata sura kudadharata hadire mambie sahaba man takaffala li alla yas'ala an-nasa shay'an, nani nakutalo dhamana kwa yesi lombe watu chintu, wa atakaffalu lahu bil janna, nani atala dhamana janna, nani akutalo dhamana kwa yesi lombe watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam khasa jikuna mjana mtu nazunguvuze ukadira kufanya kazi na kuondoka mlango mujitu na kazi kulomba lomba, tashpenda kabisa kabisa, tashpenda katika masahaba we kwa wao kuonoa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokea na Sayyidina Abi Huraira radiyallahu anhu warda, na kwa laysa almaskinu almiskinu alladhi yatufu ala an-nas, sio maskini mtu anafanya tawafu na kenda huyu na kenda huyu na kenda huyu na kenda huyu, taruduhu luqma wal luqmatani, unampashtete unampashtete, ama watamratu watamratani, unampatete moi unampa lawadi, walakin almiskina alladhi la yajidu ghinan yughnihi, ni mtu maskini tana khadira kudakhisha ruhe tana khadira koma yo ya nasulo walaki na kuharibisha kaapa ni kama ni hamali ba kama ni majiwe ba kama ni iba na kuharibisha hadire wala yuftanu lahu fayutasaddaqa alayhi, wala hata mulowe ati kwa na watu kaenda kawampa sadaqa na kuono kwa ni bastansa tata mulowe adire oyo ndiye miskini adire wala yaqumu wala hasimami fayasalu nnasa, wala hasimami kalombalomba watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adiye maskini wakakalilla ni uje muntu uhafidhu ruhuye onyesho ruhuye kwa ni barabara haendi nomba huyu na huyu chiwawe na kuondoka mlango wa Mujitu subhanahu wa ta'ala, na awe na nguvu ukadiru kasbata ya halali hadi siku ya kiyama nama hizi zitakupotea. Lakini nawe mzimao mishpajisi na watu watakuona wote tutambua uje waliko sadaka waliko chiromba Mujitu uko subhanahu wa ta'ala ndiye chiromba. Inshallah kama wako wenye kadina jana ama wapo wenye kadina inshallah wanayo na adhina inshallah wanachiwisha inshallah. Naam, fadla ya mtu kuwaye na kuwa anakulomba ni neema kuu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharishize watu na lakini mara nyingine ni dharura, itakuwa kupete maradhi makuru weba ni maridhi chimaliza enzere kadaktari inasulo mipesa kama mtanga tuna tere tuna tabibu tuna ije endra kumera kwa watu iyo hali khushishiro iyo hali wena kujero iyo hali upendi na nambele na kwa Mujitu subhanahu wa ta'ala na kufanyia sahari na oroza kalbi zao fanya kwa wewe na kupata, lakini sio kwa wewe ni kazi, kwa wewe ni kazi sio basi wewe si kazi na baadhi kumera sokoni piga mnango kamnango mtu kamutu kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa wako watu wengine wanayo barete tu kulomba sio kwa nazo wanazo isa adili Mtume sallallahu alaihi wasallam watu kama wewe na hatari yao mtu yenayo barete kulomba tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile man sa'ala an-nasa amwalahum takathura, mtu takuwae na kendo kulomba lomba watu mali yao kwa sadaka, basi na suna mzidire tu yenazo pete pete kila mtu inapata ziko za kuja leo kesho mtoto zote nazo takathura na sura zina wako nyingi tu kesho kesho ama na sura kwa na kuije tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye fa innama yasalu jamran, na kulomba chigawali ya decha ikala ya mulo hadire falyastaqilla au liyastakthir, tiwaye rasula na rombe makala mingi ya mulo na tile nyumbani kake ama na tile haba yemenewe tu ya kulomba na kulomba zigawali za mulo na kulomba aliyadhu billah ni khatari na Mungu subhanahu wa ta'ala na chokora nayo inshallah ta'ala. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yaye mambilo Abdullah ibn Abbas ya ghulam mbarshize zitu ningi mambile wa idha sa'alta fas'alillah, chiwawe na shida na kurba, wa idha ista'anta fasta'in billah, chiwawe na sula suzika gargari kwawe na kusaidowa na kufanyowa fakataka mujitu subhanahu wa ta'ala mbele simnombe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khatari ya mtu kuondoka kulomba tunaye nazo nguvu na afya ye ukhadiru kufanya ukhadiru kasbata hadire wala fataha abdun baba mas'alati. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye mtu aondoke kufungula mwe mlango wa kulomba lomba illa fataha Allahu alayhi baba faqrin, mujitu tamzidia ufakiri tu tamzidiro chiwawe haja enzele dirsheruwe lakini tuwaifanyize bali kazi takuzida kwa fakiri zaidi tutatuloa katika kurba hiyo tutatuloa. Waliyadhu billah, ni hatari, ni maradhi nakamiliwa kwa watu wengine ni maradhi ba hapati babarete takuye miaka 30 hata umo 60 ila mujitu kila mtu megena Allah megena rasuli kwa na kumelaka hapa na kumelaka hapa ondoshere bae hakubaratia makazi. Lazima mtu sio ebu ni vitu viwili, ebu ni kulomba na ebu ni kubora. Wasafisha tiba kinaweza kunda ba tukula hamali ba kenda fanyani ba sio ebu. Lakini leo tukambiwa kazi za kuwaka ni za watu fulani, kazi za kutukura ni hamali ya fulani, mimi kwa mbono wami mana wa fulani ba kwa na kenda kusafisha watu tukule watu heri takanda heri takenda mnomba huyu tamnomba huyu tamnomba huyu mtu ndirani na kutumia takutumia leo kesho takudirifa mara takifilila basi takenda kuawe na kulomba. Ndio kama la tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu. Simnombe maadamu adie maadamu mujitu mnombe uje mlangowe haufungoi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, mujitu adie ughadabika wechi la takumnomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdab, na maadamu kila chimnomba we ushikostana. Walikuwa watu wawili wenza maskini wao walikuwa chimara mufarijishire mambie menza ya sulo tahupa mimi kila chintu mambie wallahi msipendi chintu ba simpeza hapo mjino la baraka hapo kako iko iburi kaka ndirani hapo kila mara inakata mimai kila chintu na sula mitanga ayo tukiatara nakhtara baada wakati amefanya hasani meza sipite hapo hapa akida fanya bohori na kuliko ndimi fanya hasani kama ambia mtume akaenda kuuliza gari moi na kaenda kufanya rizala kufanya hizo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adia al-yadu al-ulya khairun min al-yadi sufla, kwa hiyo siku zote ndio unaobaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam nakhbarama watu fanya kazi adia la an yahtatiba ahadukum hazmatan ala dhahrihi khairun lahu min an yas'ala ahadan fayu'tiyahu wa yamna'ahu. Adiye mtu kenda tukula kambale kwaye na kenda na tukula sikunyi na kenda na kizuza ni bora kuliko mtu kenda mnomba huyu mara nampe huyu mara namrepe, ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam mingine waliko sahaba ile mnonzele mjana. Mtume sallallahu alaihi wasallam bila jambo gani zana nafanywa nayo chintu mape kako nyumbani nayo mambile nayo nguo mape tu bijisi mambile ndete ile sere Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile ichi tu nayo mambile lete sere Mtume sallallahu alaihi wasallam nana sulo kiyura hii mambile masahaba nana sulo msaida menzi wewe ukiyura masahaba de mindi mina sulo kadiramu moi dinari moi nani na kisulo mingine jadambi mbili shtara mbili hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam chimuuliza uje chimpa huyu mambile moyo enda ulashtoka moyo ule kamba enda madurini tara enda ulila skunyi tara enda ruda uza inaweza jisio kudali kimbili sikome tukire ze uze skunyize uze stoka uze ne kambala pesa hiyo mo ulile stoka mo ulile kambala hendo tena mikunyi uleta uza baada wiki mbili ile mzima na kuwalo na tukie zawadi baada na mtume ambaye jisai ambaye jisa sura na kupitwa mwambie basi ndira hiyo kwa maadamu khairi kolko bila ya kulomba inshallah taala wakati shkhadara usero mujir subhanahu wa ta'ala nafanya sahari hiyo alahbabu fillah hiyo amali usula mtu tawakala mujitu subhanahu wa ta'ala chinyonyi china mtawakala mujitu hachimisi muntu hachisindira hachichina kitawakalila tu na mujitu Na kichiruzuka we nawe chondoka Mujitu subhanahu wa ta'ala takhuruzuka sadaqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam itomela kahurizo ina thawabu zaidi inayo Mtume sallallahu alaihi wasallam chirangala Mtume sallallahu alaihi wasallam Habibur Rahman sidakhishambuzi chidakhisho taku kazi hebu Mtume sallallahu alaihi wasallam chimfanyiza Sayyidatuna Khadija kazi, chirangala Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umari walikofanya kazi ya biashara, chirangala Sayyidina Uthmani walikochuza nguo, chirangala Ibn Mas'ud sahaba mkuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikochidakhisha mbuzi, chirangala maansari wa Madina washipendwa na Mtume walikoni wachilima, chirangala Mtume sallallahu alaihi wasallam vile kana Zakaria, Mtume waliko Zakaria alayhi salam najjar, adile waliko sarmala waliko leo tumagamuntu utakujera na yeye huyo ni mtume wa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Basi maadamu chiwaye nafanya kazi usulowafanya kalillahi fanye jisa sura njimaliza kwawe na kudora wakati nafanyiza mtu kazi ye sende khtiza fanya dhulmu na ije wala tie mujitu kwa mujitu na kuona sende dirshie ifungu tachovuni kwawe na kuije haki ya mtu isikhingire enda jahurizo endaja na Mtume sallallahu alaihi wasallam adile kazi mtu kula fijiri kenda kumera rombelele dua wa Allahumma barik li ummati fi bukuriha wa baraka ummati wajatokondoko fijiri maliza bila rizqu baina saqain ni katika miwili ya ondoka inaenda Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala takufanyiliza sahali tumalize insha Allah Ta'ala hali nkulu insha Allah Ta'ala ni katika waje matajiri kutomola kwa ajili ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, wao wanatomola sadaka, wao wanatomola zaka, wanamtia Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Uje maskini namtie Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala sasa siku ya kiyama kaenda kwa anayotaje waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib waman yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Mujitu kuruzuku mali yawe shokfilatila Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala usuloa kwa wewe na kenda na kumera kazi na kudadhara tamkono Mtume sallallahu alaihi wasallam adile uyo ofeto mpaka wa muntu adile zile nini nifanyize mkono mpaka ufite taabani hadire chilala muondoke hali ya kufurila dhambi zetu ufite maskini mpaka usinzizi umtete usuloa wazere nao wana wao tanguka chihaba chimona nomba muntu jisi mambia a sibarate nombe mama nomba wao tu yasika koje kumnombe mtu nimona mtu wa ije amemtie mujitu na nguvu kadra fanya kadra ije siku ya kiyama takenda tukwawe hata nama tunayo watu wote tukaibata mbele za watu siku ya kiyama ni katika watu tumeenda kuwapenda kwa mtu na kuondoka mlango wa mujitu na kulomba chiwawe na haja haina shida, lakini kwa wewe nafanya ni kazi la sile kazi misendi sifanyi kwaka misendi tukura misendi khair, lakini tunakujera hizo tunakujera kulomba kutoka mtu mkononi chirombe Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na chiwasiila insha Allah Ta'ala kwa vijana wetu Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nafungulia kazi insha Allah, kila mmoja na dadalate kwa hiyo kujua halali insha Allah Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala watu wako jirani Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na wengine wako hapa Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wanatamuza haki, wanatomole sadaka, wanatomole zaka insha Allah Ta'ala. Wanayo watu wako jirani kwao wanakujaribu kwa mui wao jisa vijana mwingine kupata kazi, watu nasula kazi, wengine nasula kijila halali, mara nyingine hiyo kazi itayafanya taiko insha Allah watu chidadala tashikamana, kila mmoja atapata kazi itafunguka. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala nashwashiriza wasi insha Allah Ta'ala, sichonyeza dibu insha Allah Ta'ala, nachorongolela wana wetu nasi nachorongola insha Allah Ta'ala, nashfanye watu watapenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, watakurashwe Mwenyezi amurilo na watakuretamona ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala rebero. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.